Ndani ya chama chetu tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, miongozo na itifaki za chama. Na katiba zetu na miongozo yetu ya chama imeweka utaratibu wa mchakato wa kuteua wabunge wa viti maalum. Uko very clear. Kwanza, mwongozo wa Baraza la Wanawake kifungu cha 10.1. Kamati ya utendaji ya Baraza la Taifa la Wanawake, kwa maana hiyo BAWACHA, itaandaa mapendekezo ya vigezo, utaratibu na mchakato wa namna ya kumpata diwani au mbunge au mwakilishi wa viti maalum na kuwasilisha mapendekezo hayo kwenye kamati kuu ya chama. Kwa hiyo tuna baraza la wamama, mamlaka yake kwenye process ya kuwapata wabunge, madiwani na wawakilishi kwa upande wa Zanzibar, watachakata utaratibu wote, watachukua mapendekezo yao, watayapeleka kamati kuu ya chama. Tunapozungumza hivi, hayo mapendekezo hayajawahi kufika kamati kuu ya chama, hayajawahi. Wakati sisi viongozi na wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu tunaona wabunge wanaapishwa, tunajiuliza hawa wamefikaje huko? Kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 7.7.16Q, kazi za kamati kuu ya chama chetu ambayo ndio kamati iliyokutana leo ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea uspika, ubunge na baraza la wawakilishi Zanzibar. Hadi leo chama hiki kinaambiwa kina wabunge wa viti maalum. Kamati kuu hatujawahi kuthibitisha, hatujawahi kukaa popote na kuthibitisha. Yako mambo makubwa manne ambayo kamati kuu leo imeyafanyia maamuzi. Kamati kuu imewavua dada zetu hawa, mama zetu kwa wengine, nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Hawa kuna viongozi wa baraza la wanawake na kuna kiongozi mmoja wa baraza la vijana, Nusrat. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya. Kwa hiyo tumewavua mamlaka yao yote ndani ya chama na wanatakiwa wasijihusishe kwa namna yoyote kuanzia dakika hii inayozungumza na shughuli yoyote inayohusu chama cha Chadema na mabaraza waliokuwa wanayaongoza. Sasa sitaki kupoteza muda kuwataja majina. Hilo la kwanza. Chama hiki ni lazima kiwe endelevu, lazima kiendelee. Na katiba yetu na miongozo ya mabaraza imeeleza utaratibu mbalimbali wa kuziba ombwe la kiuongozi pale linapotokea. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya utendaji wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA kwa mujibu wa ibara ya 6.7 ya chama ya mwongozo na katiba ya chama ibara ya 6.3.5a na baraza la vijana wa Chadema BAVICHA kwa mujibu wa kifungu cha 5.8 na ibara ya 6.3.5a ya katiba ya chama kuziba nafasi wazi za viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu, mikutano mikuu ya mabaraza ambao wamechukuliwa hatua na kamati kuu. Aidha, kufuatia kitendo chao cha kuapa mbele ya spika huku wakijua kwamba hawakufuata utaratibu wa ndani ya chama. Tatu, Huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Tumewaita na tumewaita, tumewaandikia barua kwa maandishi, sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua na wote kwa pamoja wakaandika what we call a generic letter, yani barua ya ujumla, kila mmoja katika hao 19 almost word to word wanaomba waongezewe muda wa kuja kwenye kamati kuu. Man, ndugu yangu Sugu, unanisikia? Maana naongea lugha yako hiyo. Man, yani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jama, njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.